Kutoka katika hifadhi ya taifa ya Nyerere. Tuko katika geti la Msolwa ambalo ni geti kubwa kabisa ambalo limejengwa kwa kupitia serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais wetu mpenzi Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia miradi ya Uviko 19. Tunamshukuru sana mama yetu kwa kuifungua Tanzania kiutalii. Mama ametuletea fedha na tumeweza kujenga geti kubwa la kupokea wageni katika hifadhi hii ya taifa ya Nyerere kupitia ukanda huu wa Msolwa. Ukanda huu wa Msolwa unaofikia ukitokea Mikumi, unakuja kutokea pale junction ya Mikumi unakuja kwa barabara mpaka kufika Msolwa Gate, alafu unaingia ndani ya hifadhi ya taifa ya Nyerere. Mandhari nzuri ya hifadhi hii kwa kuangalia vivutio vizuri vilivyoko ndani ya hifadhi hii ya taifa ya Nyerere. Kuna mto Kilombero ambao unapatikana kwenye ukanda huu wa Msolwa, na kuna wanyama wengi ambao wanapatikana kwenye ukanda huu wa Msolwa. Kuna makutano ya mito ambao yanakutana lile eneo linaitwa Shughuli. Kuna eneo linaitwa Shughuli kubwa na Shughuli ndogo, ambako makutano ya mito yanakutania kwenye maeneo haya, yana mandhari nzuri ya kuvutia. Na kwenye maeneo hayo pia kuna fish, kuna samaki wa kipekee ambao wale wanaotembelea eneo hili la Msolwa wanaruhusiwa kufanya sport fishing. Yaani sport fishing unamvua samaki kwa kutumia ndoano, utampima alivyo, ana urefu wa kiasi gani, ana uzito kiasi gani, unamrudisha huko mtoni, maisha yanaendelea. Kwa hiyo unafurahia wale wanaopenda kufanya hizo sport fishing, wana nafasi nzuri kabisa ya kuifanyia wakiwa hapa eneo la Msolwa. Lakini tusisahau pia kwamba bwawa kubwa la Mwalimu Nyerere ambalo limeendelea kujaa baada ya ujenzi mkubwa wa kimkakati kufanyika, pia linafika eneo hili la Msolwa. Hii sehemu ya juu ya bwawa la Mwalimu Nyerere inafika huku kwenye upande huu wa Msolwa. Kwa hiyo upande huu pia kutabahatika kuwa na maeneo mazuri ya Ziwa Nyerere ambako kutakuwa kuna viboko wa kutosha, kuna mamba wa kutosha, kuna hizo samaki kwa wale wanaopenda kufanya sport fishing na wanyama wengi ambao wanapatikana kwenye ukanda huu. Kwa hiyo ninawakaribisha watalii wa ndani na nje kuja katika hifadhi ya taifa ya Nyerere kupitia kwenye geti hili zuri la Msolwa ambalo limejengwa vizuri na linavutia. Karibu hifadhi ya taifa ya Nyerere.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub,